Karibu. Ile siku imewadia sasa, wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yule hayawi ndio mimi. Acha nikupeleke kwa aliyokuwa. Ingie ndani. Kama unavyoona watu wanaendelea na upishi huko. Tuna bwana hapa mpishi wa pishi anaendelea na mambo. Vipi bwana? Mambo yanaendaje?
Safi, safi kabisa.
Naona mambo sio mabaya. Tutegemee nini kule kwenye mambo ya
Kule ni shamba shamba, tunaelewa. Sasa kutosha nini?
na
Ndio kama hivi unavyoona hapa. Hapa ndio tunaweza. Ya hapo unapoona hapa.
Asante sana, asante sana.
Tunaelewa mimi ndo mdhibiti ubora. Kwa hiyo kabla kijaondoka lazima tukithibitishe na TBS.
Safi sana.
Ya.
Shukrani.
Asante.
Sogea hapa. Tuko na dada hapa.
Ndio kama hivi.
Dada huyu. Dada, angalia kamera. Habari za sasa hivi?
Salama kabisa.
Vipi maendeleo ya huko jikoni? Yanaendeleaje?
Kama unavyoona mambo yapo bulbul
Sawa, tunategemea mambo mazuri baadaye.
kabisa.
Sana. Nasogea hapa. Tuko na dada hapa. Dada wa Tanga, dada Mdigo. Huyu hapa, sogea hapa. Dada vipi? Vipi maendeleo hapo jikoni yanaendeleaje?
Yanaendelea vizuri.
Angalia kamera, usiogope, mambo ya kawaida. Asante, acha sogea. Acha sogea, sogea. Tuko na dada. Huyu ndo chief cooker wa humu ndani. Dada vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima. Vipi maendeleo humu? Yanaendeleaje?
Salama kama unavyoona vitu vinaenda vizuri.
Naam. Kwa unaambiaje watu huko? Watu wanasubiri.
Wakae kwa mkao wa kula.
Sawa, asante. Wewe kuache uendelee. Asante. Nasogea, tunaendelea, sogea, tunaendelea. Tunaendelea. Tuko na dada hapa, dada mwingine ni assistant chief. Tuko naye hapa. Naona mambo hayo huko yanarekebishwa. Dada, habari za saizi?
Salama habari.
Sawa. Sasa watu wanataka kujua tathmini nzima ya humu jikoni. Maana watu wana hamu kweli.
Yaani sio na maneno mengi, tukutane tu kule, mambo sio mabaya.
Nasogea hapo kwa brother mwenyewe Plateviragy kiwa jikoni. Nimesahau kuambia kwamba mwamba ni mpishi mmoja mzuri sana.
Hawajui tu, hawajui waambie.
Kaka, vipi mambo huku?
Safi safi kabisa, mambo yanaenda bien bien kama unavyoona tumemaliza kachumbari hapo.
Safi sana. Tuna dada.
Karibuni sana.
Tuna dada mkubwa. Dada mkubwa, dada mwenyewe. Naona mambo huko. Naona mambo huko.
Kachumbari tamu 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 kweli kweli.
Dada, watu wanategemea mambo.
Jamani, watakao kula hii leo watajilamba yani.
Na mnasikia hiyo? Mnasikia hiyo? Sogea, sogea, tunasogea, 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 tunasogea. Ndio dada. Sogea basi, sogea basi. Dada, habari za saizi?
Salama mzima.
Ni mzima. Vipi maendeleo jikoni, yanaendeleaje?
Maendeleo yako vizuri kama unavyoona.
Tunasogea hapa kwa waziri mwenyewe, waziri wa mambo. Vipi waziri?
Poa.
Mambo ya jikoni yanaendeleaje?
Mambo yanaendelea vizuri kama unavyoona hapa, watu wanashughulika, mambo mazuri kabisa.
Asante, asante. Acha tujumalizie pale kwa blaza pale. Blaza mwenyewe, blaza mkubwa. Blaza.
Mwanangu inakuwaje?
Habari za saizi?
Kama kawa.
Unaona ubora wako.
Fresh huyu, lazima nihakikishe vitu vinaiva vinakuwa nyoro nyoro. Si unaelewa tena?
Sawa, watu wategemea nini baadaye?
Yaani hapa tunategemea vitu laini laini kule mwanangu. Kwa nawakaribisha sana kule. Karibuni sana.
Watu wanataka waone kazi.
Eh?
Naam, naam, mambo yanaendelea kama hivyo.
Kama hivi mwanangu. Tena vipi? Lazima ziwe nyoro nyoro hivi.
Na sawa. Sawa. Naam, naam, karibu tena. Tulianza jikoni, sasa tunakuja kwa aliyokuwa. Twende ndani tukaone. Kama unavyoona ukumbi, mambo sio mabaya. Maandalizi yakiwa yanaendelea, watu wanapanga panga viti nini. Mambo muda huo yatakuwa sio poa. Njoo nikulete kwa mshereheshaji wa leo. Huyu ni DJ Lazo, mdogo wake na Misso Misondo. DJ Lazo. DJ Lazo. Hapa tuko naye, huyu ndo DJ Lazo. Nategemea ndo awe DJ wetu wa siku ya leo, mshereheshaji mmoja mashuhuri. Huyu ni mdogo wake na Misso Misondo, tumbo moja, mama tofauti. Asante. Vipi Lazo? Watu wanatamani kujua sherehe itakuwaje leo.
Bila kuchoka leo kuanzia mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Itakapo timu mishale ya saa 10 takuwa live na DJ Lazo. Unaona kama unavyoona mambo yashaanza kupendeza hapa kwenye idara.
Na tuko vizuri, tumejipanga, ngoma kali zitapigwa. Wale tatizo jezi yake pesa. Unajua? Vitu kama nini?
Ah, sawa.
Umeona vitapigwa hapo.
Asante sana.
Njoo turuke, njoo tucheze, njoo celebrate wanangu bila kuchoka mwanzo mwisho. Kamati imejipanga, tunamalizia tu show. Si unajua? Basi mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Haina noma. Kama unavyosikia DJ Lazo, usipange kukosa.
Waambie DJ live.
Huu ni muda wa drip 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 check. Kuangalia watu wamevaaje, watu wamependezaje. Acha nianze na wadada pale wamewaka. Yes, na unaona wamewaka kinyama. Dada vipi?
Safi.
Dada hapo. Hapo dada. Hapo namalizia na hapo. Sasa unarudi. Ona. Shinda hata kwa kuanzia ni wamependeza kuanzia juu mpaka chini. Naam, hii ndio maana ya sherehe. Tunaanza hapo na dada. Ah, dada umependeza.
Asante.
Dada hapo juu, hapo juu, tuanze juu.
Nimetumia 100,000 tu.
Hapo kwenye glasses.
Kwenye glasi 150,000.
Now,
Earrings. Asante.
earrings.
Hizi. Hizi nakumbuka 50,000 tu.
Na shingoni hapo naona kuna gold.
Hapo nimetumia 100,000.
Naam, naona imepiga sare safi. Hapa sare.
Mimi mwenyewe nimevaa 500,000.
Naam. Safi, asante sana.
Asante sana.
Ukaribia ukumbini. Dada hapo. Oh, wow, na kabanio kazuri. Naanza kwenye kabanio shilingi ngapi hapo dada?
Mwenyewe 15,000.
Naam. Nywele naona imetiwa mafuta mafuta. Shilingi ngapi hapo?
50,000 tu.
Naam. Kagodi hapo.
100,000.
Naam.
Kwa hichi kitambaa kwa kweli 500,000 sasa hivi.
Naam. Karibu kwenye sherehe.
Asante.
Naam. Kuja kwa dada. Umelingana kimo. Dada, vipi? Niona uwe utaki mambo mengi eh? Wewe kidogo. Kwa tunaanzia hapa. Hapo shingoni hapo.
Hapa hichi hapa 50,000.
Yo.
Lakini kitambaa chetu chetu sasa hivi ni 500,000.
Naam. Naam.
Cha mashono kama 600,000 hivi.
Naona umebeba kizingatia muda.
Kabisa hakuna maisha bila muda.
Ngapi hapo imeondoka?
150,000.
Naam. Karibu kwenye sherehe. Karibia ukumbini. Dada hapo. Niko na dada hapa. Dada, umejifunika kichwa kwa tamaduni za watu wa Tanga. Tuko Tanga. Naam, hapo shilingi ngapi?
300,000.
Naam, sikia hiyo. General gauni.
Tena kitambaa 500,000 kama wenzangu walivyosema.
Naam, karibu kwenye sherehe.
Asante.
Tunamalizia na dada hapo. Dada vipi?
Safi, vipi?
Safi, naona kilemba hicho cheupe nini?
Mambo si
Umegharamia shilingi ngapi kitambaa?
Hichi kilemba tumegharamikia 50,000.
Naam. Miwani?
Miwani 80,000.
Naam.
Hapa
Naam.
iligharimu taslimu 30,000.
Naam. Ni jina pamoja na kamkoba ketu hapo.
Generali nimegharamikia kama 300,000.
Naam, asante. Karibu kwenye sherehe.
Asante sana.
Naam. Tunasogea. Bado tunaendelea na drip check, bado tunaendelea. Kama unavyoona nimezungukwa na malkia wawili wamenawili mapacha hao wasiofanana. Naam, acha nianze na upande wangu wa kushoto. Dada vipi?
Safi, mambo.
Poa, naona umependeza, hongera.
Asante.
Dada, kichwani hapo naona kuna kibanio. Shilingi ngapi hapo?
Hichi hapo 50,000 tu.
Naam, style ya nywele umegharamia shilingi ngapi?
Hapo nimetumia kama 70,000 tu.
Shingoni.
Shingoni pia 50,000 tu.
Kagauni yako kale kutoa.
Ni hata kama 100,000 tu.
Naam, na hizo kacha dada.
Hizi hapo.
Naam.
Hizi hapo 50,000 tu.
Naam, asante. Karibu kwenye sherehe.
Asante.
Nakuja na dada hapa. Dada vipi? Naona hutaki mambo mengi. Yataka amenyoa tu vizuri na ametokea nao. Kwa hiyo tutaanzia hapo. Naona umefanana na wengine. Wewe una ka Diamond hapo. Dada, shilingi ngapi hapo?
50,000.
Naam. Kacha hizo.
Kacha 100,000.
Na kagauni yako.
200,000.
Safi. Karibu kwenye sherehe. Na ulikuwa ni mwanzo tu, tunaendelea na burudani.
Neka zimetoka vivuli, dunia tambara bovu nalidekia kwa shida, jitahidi kuisolve bila kutumia kufiga. Natamani nisimame ili nione magharibi, moyo umejaa na ukame, kuhema unajitahidi, macho yote yana upepo tazami, chungu cha bibi nakupiga picha maisha, piga picha maisha yamejaa sketi utazami gada la pesa, lakini ninatazama ila soni magharibi. Maisha magumu sana, lakini we kimwana utazidi kupambana, usiangalie jana umefeli wa faulu, naona we ni lulu hapa wewe duniani, ishi kwa amani, usijali ni nyani au kitu burudani. Tunaye mama yetu huyu kwetu ni mlezi, wala hana makonzi, anatuangalia lazi, hawezi tupa lazi, hawezi tema kasi, natema mistari ila mimi so mkali, ila nawaza nikipata tu wali, maisha ya makali, nawaza pata kali, nasoma kwa bidii nipate hata degree, nikimaliza hapa siishii hapa, bado mimi ni rapa, ninachana mistari ninachana mistari ninachana mistari ninachana mistari bado wamefeli kuweka niliti yangu, ila sijali, namtegemea Mungu kwa sababu lakini anatoa ni mafungu. Ninachana ni kweli, lakini ndio ukweli. Natisha, lakini napiga mambo ya ukweli.
Walioingia, lakini tunaye waziri wa mazingira. Tafadhali mahali ulipo naomba utupungie mkono. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba Sabato ikianza kuisha ukumbi utajaa kama unavyoona. Kwa wengi wameenda Sabato. Kwa hiyo isha tayari. Asante sana. Kwanza kabisa niwashukuru mpaka kufika muda huu, juhudi mlizozionyesha ni nzuri sana, si ndio? Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia maandalizi haya moja kwa moja. Sijasikia kama kuna mtu yeyote kavunjika kidole wala kucha. Sote ni wazima wa afya, tunapumua pumzi ya uhai, oksijeni na carbon dioxide vyote vinafanya kazi, si ndio? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo kama hilo alilotufanyia sisi 3D Pwani. Jambo ambalo nataka kuongea na darasa ni kwamba nipende kuwashukuru sana tangia nianze nishike kijiti hiki kutoka kwa bosi wangu Ramadhani pale Hamisi, mmenionyesha ushirikiano mkubwa sana. Napenda kuwashukuru sana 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 sana. Lakini washukuru sana, ilikuwa temu iliyopita wakati tunakaribia kufanya NECTA, tulionyesha ushirikiano mzuri sana sana. Yule aliyekuwa nacho hakutaka kubaki nacho, alimega kwa wengine, na ndio maana mnatuona tumerudi hapa. Kama tusingetumia mbinu hiyo ya kumega aliyenacho akamega kwa mwingine, na hisi hapa kama angekuwepo majiniazi. Sisi Silolena sidhani kama tungekuwepo, lakini wale majiniazi imetusaidia sisi Silolena, tumefika hapa, tumesherehekea kwa pamoja, si ndio? Anahisi lakini kila mtu ashamshukuru Mungu tangia faulu au matokeo yatoke, kila mtu alimshukuru Mungu, ni jambo la kwanza. Lakini jambo hili tupo hapa tunakushukuru sana madam, umekuwa na sisi, umetushika mkono. Kiukweli sisi ni darasa la wakorofi. Unapoona yani watu, kuna kwaya za wazee, kuna kwaya za wabibi, kuna kwaya sijui za madansa, wale wote unaowaona mpaka sasa hivi madam nimevaa na hiki hapa, kwa tayari tuna wasanii. Ukienda mtandaoni unawakuta wana movie yao, moja inaitwa My Mistake na nyingine inaitwa Mwizi wa Darasa. Nahisi huyu kijana atasimama atakwambia, atakupa linki yake pale. Ukifika utamkuta YouTube ametulia, ana mambo yake pamoja na vijana wengine kama ulivyowaona, si ndio? Kwa hiyo darasa hili tunasema asante, tumekusumbua sana, lakini tunajua we ni mzazi, ndio hivyo basi, tunaomba utusamehe sana. Ni ngumu sana kukupata kwenye, ukijaga darasani inawezekana ukaja na sura nyingine, lakini hapa tunajua na sisi tumekukamata, ni furaha tu, kwa lazima utatusamehe. Lakini pia kama mnavyojua tulikuwa tumezialika idara zote ambazo zilihusika kutufundisha, na kama kadi zetu zinavyosema kwamba kwa kutambua Mchango wako mkubwa kwenye masomo yetu. Ndo neno lilikuwa linasema hivyo. Tunapenda sana kushukuru mwalimu wetu Msigwa, kwa mkufunzi wetu Msigwa kwa somo la kemia. Tunashukuru sana. Tulipambana usiku, ulikuwa na sisi saa 2 mpaka saa 4. Nakumbuka electrochemistry pale Geography room Buviko mjini pale tulikuwa wote, tunashukuru sana. Kwa hiyo salamu zenu mlizonituma nimezituma. Yaani salamu zenu mlizonituma nimezituma, alafu imesema message sent and delivered. Asante. Baada ya hapo niseme sina mengi na muda wangu unanipungia mkono, lakini naona wageni wanazidi kuingia. Wageni tafadhali, naona sasa hili darasa sijui kwa sababu lina sewa huko wengi. Naona sewa huko ndo amejaa tena. Naomba tafadhali viongozi wangu, mawaziri wetu mlioingia kwenye sherehe hii, tafadhali tupungiane mkono. Tusimame tupungiane mkono mara moja. Asante sana. Naona waziri wa afya, waziri wa nidhamu, waziri wa elimu, tuko vizuri sana.
Kuna mmerudisha. Yaani mimi mbona
Mkaribie sana. Lakini namuona waziri wa mazingira, tafadhali mbele kuna viti.
mimi nilikuwa.
Kwa hiyo wageni waalikwa, naomba msogee mbele. Sina mengi zaidi yao, naomba nimkaribishe MC kwa ajili ya ratiba.
Ya mama, karibu sana.
Asante sana MC. Basi kabla ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu sisi kuwepo hapa tukiwa na furaha namna hii. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Pili kabisa niweze kumshukuru mkuu wa chuo, japo hatunaye hapa, kwa namna ambavyo anaendelea kutulea sisi walezi wenu, lakini pia na ninyi wanafunzi. Anatulea kwa viwango vizuri kabisa, kwa upendo kabisa. Kwa hiyo nimfikishie salamu zetu za shukrani popote pale alipo, na Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumtunza kwa ajili yetu sote. Tatu, niwashukuru ninyi nyote wanadarasa, tangu tulipokuwa 1 1 tukaenda 2 2 1, sasa tuko 3 1. Niwashukuru sana. Hebu makofi na vigelegele. Basi kabla sijaendelea na kile ambacho natamani nizungumze na ninyi, nimeambatana na walezi wenzangu. Tuliwalika walezi wa idara ya biolojia, idara ya chemistry, idara ya education, taaluma, uadili, idara ya mathematics kwa maana ya BAM, lakini pia idara ya GS. Wote hawa tuliwapelekea kadi, lakini kubwa zaidi pia tulimwalika mkuu wa chuo. Lakini basi kwa namna ya pekee aliyewahi kufika mahali hapa, wengine nadhani wanahudhuru kwa shughuli mbalimbali, basi naweza kumtambulisha mwenzangu, mlezi mwenzangu, Mwalimu Msigwa. Ninaomba aseme neno kidogo tu, hata salamu tu, msikie sauti yake. Karibu sana mwalimu.
Mike.
Unajua nimezoea sana kanisani, nataka niseme mapendo. Ilichekesha sana jamaa akasema mapendo, tunaitikia daima. Alafu anasema daima.
Akaenda msikitini au sherehe Waislamu, akasema asalamu alaikum, wakasema alaikum salam, akasema alaikum salam. Okay, nashukuru. Inatosha. Inatosha. Sasa nataka kuzungumza machache tu kwa niaba ya mkuu wa idara. Amepata dharura kidogo, lakini kwanza nimeona darasa la 3DIP1 siwajui, pamoja na kufundisha miaka miwili mfululizo lakini siwajui. Nimeona vipaji vya kutisha vya ajabu. Yaani ajabu sio lazima iwe mbaya, ajabu inaweza kuwa pia nzuri. Lakini mkuu wa idara amesema yafuatayo. Kwanza anawapongeza sana kwa matokeo mliyoyapata. Lakini pamoja na kuwapongeza sana, anawaomba muendelee kushirikiana vivyo hivyo ili mwishowe tuone matokeo mazuri zaidi kuliko haya. Na hapendi kusikia tumedondosha mtu. Hapendi kusikia tumedondosha mtu. Kwa hiyo tunatofautiana kiuwezo darasani na hata kwenye mifuko tunatofautiana, sio? Leo ndio nimejua hamna shughuli ndogo. Kutana na watu wanapiga sare yani. Kila big up. Kwa hiyo ameomba sana tushirikiane ili tusimdondoshe mtu. Tunajuana, mimi na madhaifu kwenye somo fulani, mwingine mzuri kwenye masomo fulani, tusaidiane ili mwisho wa siku tuonekane wote tumefanya vizuri zaidi ya haya. Na imani yangu nategemea msimu ujao tujiandae kupata distinction. Na pamoja wote ni wanachuo wangu, lakini natamani sana ikitoka hapa. Nami kama Mwalimu Sigwa, pamoja na kutoa salamu za idara, niwapongeze sana binafsi na niendelee kuomba tuendelee kushirikiana hivi hivi ili mwishowe chuo cha walimu Korogwe kipate kupanda juu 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 zaidi. Baada ya kusema hayo, niwatakieni jioni njema na tuendelee salama na hii sherehe.
Special for one. No one can say that. This is Maka music. Usiwe mbali na moyo wangu, usiwe mbali na mwili wangu, wendo wangu dawa, usijenisusa mimi kama. Usiwe mbali na macho yangu, usiwe mbali na mwili wangu, wendo wangu dawa, usijenisusa mimi kama. Sijazoea kunyanyaswa, sijazoea kuteseka, sijazoea kulialia, sijazoea kunyanyaswa, sijazoea kunyanyaswa, sijazoea kuchitiwa, sijazoea mateso, ndeke, ndeke mama, ndeke, ndeke, ndeke mama, ndeke, ndeke, ndeke mama, ndeke, ndeke, ndeke mama, ndeke. Usiwe mbali na macho yangu, usiwe mbali na mwili wangu, wendo yangu dawa, sijanisusa mimi kama. Usiwe mbali na macho yangu, usiwe mbali na mwili wangu, wendo yangu dawa, sijanisusa mimi kama. Sijazoea kunyanyaswa mama, sijazoea kuteseka mama, sijazoea kulialia, sijazoea kunyanyaswa, sijazoea kunyanyaswa mama, sijazoea kulialia mama, sijazoea kuteseka, sijazoea kuumizwa.
Jamani, mwimbaji ni mtu mmoja, hajazoea kulialia, hajazoea kuachwa. Kwa nini mnamwacha?
Ndeke, ndeke mama, ndeke, ndeke, ndeke mama.
Wewe.
Mpisikali wa karne hizo darasa saba. Nasikia ni pisikali wa baba, niwe kimya kidogo. Mama yetu, karibu kwa upendo kabisa, utupe maneno yako sisi wanao tupate kushika na tuelewe. Karibu mama.
Asante. Naishiwa pozi kwa furaha ninazoziona hapa. Mungu, naomba nipe kamziki kidogo nitikise. Nikijisikia kutikisa kama yangu hapo. Weka vibe, weka vibe, weka vibe. Sijakuelewa vizuri.
Yaani 3D bwana umekaa chini wewe, yaani umekaa chini. Wewe umekaa chini 3D bwana. Hebu kaa na mama. Mama. Wapi mzigo? Mama juu.
Na idara nyingine. Wakati naingia hapa nilipigiwa simu na Mwalimu Chuchi Bakari. Akasema naomba uwape salamu nyingi, lakini waambie kwamba BAM inaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo asante. Basi niendelee, nilikuwa nimestop kidogo kwa ajili ya kutambulisha walezi wenzangu. Niwapongeze sana, kwanza mmependeza mno. Hebu nipigie makofi. Simama kidogo. Simama, twende namna hii. Hebu nishangilie kwa jinsi ambavyo mmependeza. Mwambie rafiki yangu umependeza. Namna hiyo. Asante, asante. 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 Asante DJ. Asante DJ. Naomba uwe na kiasi ili tuweze kumaliza kwa wakati. Basi kwa pongezi hizo mmependeza sana, lakini pia niwapongeze kwa maandalizi ya shughuli hii. Kwa kweli mmejipanga. Naona watu watatu ninyi mmetokelezea na visare vyenu. Mimi mwenyewe nimejitokea tokea najikuta nimefanana na Sofia, nimefanana na Siara pale.
Sikutegemea kama ningekuta na mimi kuna watu nimefanana nao. Kwa hiyo mmependeza sana na hongereni sana kwa maandalizi ya tafrija hii nzuri ya kujipongeza, lakini mimi naita ni tafrija ya kumshukuru Mungu kwa hatua kubwa ambayo ametuvusha sote. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni safari ngumu ya miaka miwili ambayo ndani yake imekuwa na changamoto, imekuwa na mafanikio, lakini hamkukata tamaa, mkazidi kusonga mbele na hatimaye Mungu akawavusha. Leo hii tunamshukuru kwa namna ambavyo ametutetea. Pili, niseme tu kweli, hata mimi wanangu siwafahamu, kwa nawafahamu tu juu hivi, kija darasani watakatifu ndio hao, wakisema malaika wa zamu shuka, unasema nashuka, lakini kumbe ndani yao kuna vipaji vikubwa sana. Hongereni sana kwa vipaji hivyo, hebu nipigie makofi. Kwa kweli nimejionea kweli, Mungu hakunyimi vyote.
Amina.
Akikunyima muondoko, basi atakupa hata huku. Akikunyima A, basi atakupa hata kudansidansi namna hii. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa vipaji ambavyo mko navyo, hongereni sana, na naamini huwa mnafanya kwa muda wa ziada, si ndio?
Ndio.
Basi pili niwapongeze, yaani hilo nipongeze, siongei mambo mengi leo, sitaki mambo ya nani mabuibui, sijui amna. Leo ni pongezi tu. Niwapongeze sana. Nilianza wanafunzi ambao wameanza first year kwenye darasa hili kulikuwa 66 na wote Mungu amewasaidia mmevuka.
Hapa mic hapa vibe sana. Nataka vibe. Shike bana.
Hebu nipigieni makofi. Basi tulipoingia mwaka wa pili tukapata wenzetu ambao walishindwa kuvuka wanafunzi 8, lakini nao kati ya 8 wawili Mungu amebali ambapo hapawezekani. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kutumshangilie Mungu. Tulikuwa tumeweka malengo yetu kwamba darasa letu ni 1 na 2, lakini tunamshukuru Mungu kwamba 1 ipo na 2 zipo na 3 pia zipo ambazo hatukuomba Mungu lakini ametupa, si ndio? Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini pia niseme tu neno fupi, tunaendelea na mwaka wa 3 sasa tangu tumefungua chuo. Nadhani mnaona jinsi mwenendo ulivyo. Tunatamani mfaulu vizuri vizuri, tena vizuri vizuri sana. Hayo ndio matamanio yenu sisi walezi, na naomba kuanzia sasa, kama ulikuwa hujajua au hujafahamu, basi hebu tambua kwamba mimi niliyekaa hapa ninatakiwa kupata distinction. Mimi niliyekaa ninatakiwa kupata distinction. Kwa distinction sio ya mtu mwingine, bali ni ya kwako wewe dada, ni ya kwako wewe kaka. Kwa hiyo kuanzia sasa anza kujiatamia. Hata unapokwenda kwenye nyumba za ibada, mwambie Mungu, haijalishi najiona ni dhaifu kiasi gani, lakini ninachoamini distinction ni ya kwangu. Ninaomba unipe mbinu, unipe maarifa, unipe hekima, unipe utii, niweze kuipata distinction. Kwa hiyo tambua kuanzia sasa kwamba distinction ni ya kwako.
Amina, piga makofi, shukuru Mungu.
Lakini katika kuipata distinction tuna mambo mengi. Kitu cha kwanza, mtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. Kwa wale ambao tunaamini katika Kristo, tunaambiwa kwamba msifanye jambo lolote, bali mfanye katika kwa jina la Yesu. Yaani kama hujafanya jambo lolote, ufanye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaamini tunafanya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na wale pia upande wa pili, nadhani kuna vesi ambazo zinaendana na hiyo. Kwa hiyo usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Umemaliza siku yako salama, hata kama mlikutana kwenye kipindi cha dini, lakini unakwenda kulala, chukua dakika moja, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa siku hii ya leo na ninakuomba uniamshe salama. Na unapoamka mwambie Mungu, ninashusha miguu yangu kwenye hiki kitanda, ninaomba uwe pamoja nami.
Nisiingie kwenye changamoto ya aina yoyote mpaka nitakaporudi tena kwenye hiki kitanda. Mungu, ninaomba unisaidie katika mambo yote ya siku ya leo. Mungu hawezi kukuacha. Mungu ninayemwamini hawezi akakuacha kamwe. La pili, baada ya kumshirikisha Mungu na kumtumaini Mungu, hakikisha unakuwa na bidii katika mambo yote. Katika mambo yote. Kwenye shughuli za kawaida za kazi, kuwa na bidii. Fanya kwa bidii. Kwenye masomo, fanya kwa bidii, fanya kwa kitu cha ziada. Yaani fanya kwa ziada. Hata kama mipaka iliweka ni hii, basi wewe fanya kwa ziada. Labda tu niwatolee mfano huu kidogo. Wale wenzetu Waislamu mtasikiliza tu, lakini nisiwakwaze, ila tu uko hivi. Kwenye maandiko ya Biblia kuna mama mmoja alikuwa na changamoto ya kutokwa na damu miaka 12, lakini akasikia Yesu anapita mahali fulani. Watu wakamwambia, wewe huwezi kumuona Yesu, huwezi, yani huwezi kumfikia. Yule kwanza ni mwana wa Mungu, kwanza ana watu wake, ana mitume, ana wanafunzi wamemzonga, huwezi kumfikia. Lakini yule mama ndani yake akasema, leo nitafanya ninavyofanya, lazima nionane na Yesu, hata kama nisipomuona basi nishike tu hata upindo wa vazi lake. Yule mama alitambaa katika mazingira ya mkusanyiko wa watu. Hebu chukulia tu kwamba ni siku ya mwenge au ni siku ya rais amekuja, watu wameshikana, hakuna hata pa kupita. Lakini yule mama alifanya kwa bidii kupenya mpaka akashika pindo la Yesu. Hatimaye alipata uponyaji saa ile. Kwa nini nakwambia haya? Inawezekana watu wakakwambia wewe huwezi kupata distinction. Inawezekana watu wakakwambia wewe utaishia 2.5. Inawezekana. Lakini ukifanya kwa bidii, ukasoma kwa bidii, ukatafuta njia nyingine ya bidii zaidi kuliko zile ambazo zinatumika, unaweza kupata hiyo. Ila tu usipofanya ukasikiliza maneno ya watu ukakata tamaa, basi huwezi kufikia malengo. Kwa hiyo kila kitu kifanye kwa bidii. Jambo la pili, la kwanza nimesema mtangulize Mungu, lakini fanya kwa bidii kila ambalo unatakiwa kufanya, hata kama ni usafi. Ndio tumezoea tunafagia, tunazoa, si ndio? Lakini unakuta umezoa hujazoa vizuri, hebu fanya vizuri, fanya vizuri mpaka mtu amazing. Hiki ni nini? Hili eneo ni la nani? Kumbe ni la kwako, na hutapungukiwa na utaona tu muda wako unaenda vizuri. Kwa hiyo kila kitu kifanye kwa bidii. Cha tatu, ushirikiano. Siara ameongea hapa, nimemsikiliza vizuri sana. Amesema kwa ushirikiano tuliokuwa nao wanadarasa tumeweza kufanikiwa kufika hapa tulipofika. Ni kweli, mimi nakiri kabisa kwamba darasa langu lina ushirikiano, japo katika 100 huwezi kukosa samaki mtukutu, samaki mwenye roho yake ya ajabu ajabu humkosi, lakini kwa asilimia nyingi ushirikiano upo wa kutosha na mna upendo ndio uliowafikisha hapa. Mimi kama mlezi wenu ni wasihi sana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kupendana. Unapompenda mtu huwezi kufanya tofauti. Anaweza akakusumbua sana kwamba nisaidie kitu fulani na umechoka kweli, lakini upendo ulioko ndani mwako lazima utakusukuma wewe kuweza kumsaidia. Kwa hiyo naomba tudumishe upendo, ushirikiano ili tuweze kupata zile distinction ambazo ni za kwetu. Sema mimi ni wa distinction. Mimi ni wa distinction. Amina. Basi kwa kusema hayo mengi na mengi, baadaye nitakuwa na kajizawadi kadogo, ni kadogo sana, ni kadogo sana sana, lakini ninakuomba na kuomba upokee kwa moyo mzuri kabisa. Wale waliopata 1 na wenye 2 watapata zawadi ya peke yao, na wale wenye 3 pia tutapata zawadi ya peke yetu. Hii ni kuonyesha kwamba yale ambayo tulikubaliana kwamba 1 na 2 lazima niwapongeze kwa namna tofauti, kwa sababu wamefikia malengo ya darasa. Lakini pia kwa wale ambao tuna 3, Pia lazima niwapongeze kwa sababu hakuna aliyefeli darasa zima. Basi niwashukuru sana na tuendelee na hayo mambo mangapi nimesema, tuendelee kuyadumisha, basi tutafanikiwa na tutafaulu zaidi. Vipaji vyetu tusiviue. Kuna maisha baada ya kazi. Hata sisi tunapoondoka hapa tunakuwa na ngija zetu. Kila mtu ana ngija yake, mwingine anaenda studio, mwingine anaenda shamba, mwingine anaenda kwenye kuku, mwingine anaenda kwenye nini. Kwa hiyo hivi vipaji tulivyonavyo basi tuvitumie. Wakati mwingine hata tutakapokuwa tumeajiriwa, tunaweza tukatumia sanaa hii kuweza kuwasilisha mtaala tuliopewa kuwasilisha kwa wanafunzi kwa kutumia sanaa, na ikawa nzuri sana. Na tuna ushuhuda wa watu wengi ambao wanatumia sanaa sasa hivi wako mbali sana, wametambulika kwenye sehemu mbalimbali, wanaitwa kwenye masemina, wanawezesha kwa sababu ya sanaa walionayo. Kwa hiyo sanaa ulionayo usiiue, usiogope, cha msingi itumie vizuri katika taaluma ulionayo na maisha yako ya baadaye. Mimi ninawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Wewe kwa ajili ya mada wewe. Ndio wakati wale wanakukaa. Kama sasa ni kwa unajua nini cha kufanya, wewe ndiye mwekee ngoma hapo, mara ya karibu. Yaani nini bwana cha kufanya? Zile za kipindi zimeni. Acheni mambo mengine kidogo.
Okay. Tukiendelea kuwa watulivu, sherehe imeenda kunoga. Ni muda mwafaka sasa, ni muda wa zawadi. Sisi kama darasa, zawadi inayokwenda kwa madam wetu wa darasa. Boss leo uko mjini. Watu lady, piga makofi kwa boss lady, mmepoa. Piga makofi tena kwa boss lady, piga makofi tena, piga tena, mmepoa. Mama vipi? Hapa vipi? Mmependeza. Mtabasamu kidogo pale mtaite soda zipo na pilau zipo. Nilisema nikaje jikoni wewe. Nimeona Okay.
Zile za kipindi zimeni. Acheni mambo mengine.
Tukiendelea kuwa watulivu, sherehe imeenda kunoga. Ni muda mwafaka sasa, ni muda wa zawadi. Sisi kama darasa, zawadi inayokwenda kwa madam wetu wa darasa. Boss leo uko mjini. Watu lady, piga makofi kwa boss lady, mmepoa. Piga makofi tena kwa boss lady, piga makofi tena, piga tena, mmepoa. Mama vipi? Hapa vipi? Mmependeza. Mtabasamu kidogo pale mtaite soda zipo na pilau zipo. Nilisema nikaje jikoni wewe. Nimeona
Wewe.
namna hiyo, fighting for the future, wakitoa zawadi ya kitambaa kizuri kabisa kinachofanana na wao kwa madam wetu wa darasa, boss lady wa Uviko mjini. Madam, jamani, nani si mzee wa zamani? Namna hiyo, piga makofi.
Tujazie maji mkuu. Tujazie maji ya kunawa.
Namna hiyo jamani, siwezi kusema imependeza kwa sababu kipo kwenye mfuko, au sio?
Alafu sijui kikombe kilikuwa wapi. Sio na kikombe huko.
DJ,
Nini?
naomba utulie hivyo hivyo, kimya kitawale. Keki yetu tutakwenda kula na fedha zetu za Kitanzania pasipo na mkopo wowote. Mkopo kesha safiri. Hapa sasa hivi ni mambo ya cash cash. No money no service. Najua mnazo, kwa hiyo mimi nasimamia. Without money no service. Keki yetu imekwisha kuletwa kwa taratibu zilizopo. Mwakilishi wa idara ya chemistry, Mheshimiwa sana Mwalimu Mkufunzi Job Msigwa atasogea karibu na meza yetu ya keki, atakwenda kutuambia kama mwakilishi wa idara ya chemistry anatufungulia keki hiyo kwa shilingi ngapi. Hapo vipi? Hapo vipi? Piga makofi kwa baba yetu Job Msigwa, mtu wa kazi kazi.
Baba yetu
Hata kama mziki,
ana mihela jamani, tuimbe.
jamani, tusimpambe sana. Hata kama ndiye kuna mziki, lazima electrochemistry ipigwe na tupate distinction. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake. Hata kama mziki umepigwa DH, hata kama ni disco la maana, lakini chemical kinetic equation 2 lazima tusome, au sio? Namna hiyo, wapi Job, mtu wa kazi kazi? Tumekupamba sana. So unaweza ukaona kwamba namna gani tumekupa nafasi ya kiupekee. Niongee taratibu wasisikie. Karibu sana, utuambie unatufungulia keki hii kwa shilingi ngapi? Naomba mic.
Hapa sasa ndio idara. Lakini bila kupoteza muda sitaki kuifungua keki, najaribu kupiga hesabu ile idara ina watu wangapi. Baada ya kupiga haraka haraka nikaona watu kumbe ni wengi sana, ila bila kuwaangusha, na mimi mkuu wa idara amesema nije hii keki tuifungue tu kwa shilingi 50,000.
Jamani, keki imefunguliwa kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi ngapi? Mhasibu noti kwenye daftari letu 50,000 idara ya chemistry. Hiyo ndio idara yetu ya chemistry, nimeambiwa na MC namba 2. Hiyo ndio nini? Sasa kazi kwetu, tutapata C au tutapata A na B? 50,000 iko mezani, kazi kwetu tuondoe C au tupate A na B. Distinction na za chemistry. Na imani amesikia atalifikisha kwa idara Husika. Jamani, TANESCO anatuonea, umeme umekata. Wewe namna hiyo, bila kupoteza muda, sasa tukushikie maiki ili uwe mwepesi katika kutoa ile box letu la keki. Karibu kameramani, usiwe mbali na event. Taratibu taratibu. Wewe wewe, namna hiyo, kameramani, namna hiyo, keki inafunguliwa. Utamu kwa usinone. Jamani, mtabasamu, utamu umekolea. Hapa vipi? Hapa vipi? Hapa vipi? Namna hiyo. Wakati taratibu zingine zikiendelea, naomba nimrudishe Mheshimiwa Job Msigwa kwenye siti yake apate kuketi. Wakati huo naomba nisimamishe serikali ya wanachuo kwa heshima sana, SEWAUCO, waje watuambie keki yetu wanatufungulia kwa shilingi ngapi, wakati tukiangalia hali iko juu. Karibu SEWAUCO, mtuambie mnatufungulia keki yetu kwa shilingi ngapi? SEWAUCO, tafadhali naomba mtuambie mnatufungulia keki yetu kwa shilingi ngapi? Mpange mstari kupata keki yetu kwa sababu muda wetu sio rafiki. Lakini hapa hapo naomba kamati ya chakula tuweke vitu sawa. Mpaka hapa tupate chakula sawa. Sherehe chakula sio. Naogopa akitaka nampa. Sukari. Asante. Ni sukari ya keki jamani, msitafadhali, msisafiri. Asante sana madamu wetu kwa upendo kabisa na kuomba uketi katika kiti chako, lakini naomba kuwe na laini mbili, laini ya boys pamoja na girls. Upande wa boys atatulisha Madam Sofia, lakini upande wa girls tutalishwa na Bwana Federico. Lakini hapo hapo nataka kusisitiza, unapokuja kupita na kupata keki, tafadhali upate urudi kwenye siti yako ili tuondoe disturbance na interruption mbalimbali. Baada ya sherehe tutapata kula keki. Wakati kilini kuana najipanga mstari kwa haraka sana, viongozi wa SEWAUCO wanapopita mbele, kwa sababu ndio mmekuwa waakilishi. Mpate keki, rudi kwenye siti zenu wenye sherehe watapata kupata keki.
Sasa jamani, ndio tunamalizia. Kwa hiyo iko hapa na mambo yako vizuri. Tunatumia dakika hizi tatu effectively. Effectively kwa sababu haiwezekani kama rafiki yako alafu unaishishi sawa? Kwa rafiki yako, yule rafiki yako unayempenda mwangalie, je, wewe vizuri sawa? Kama rafiki yako mchoka ni zake. Wewe rafiki yako yuko vizuri hapa. Ja.
Jamani, kwa wakati huu tuzidi kuona, naomba tutulie. Kimya. Chakula kinaletwa. Tuna wageni wetu kabisa wapendwa, sitaki kuwataja majina. Naomba waje mbele wale keki.
Halo. Kuna makelele sasa kama nitakusikia vizuri. Tuma message eti. Lema nipige picha. Nataka jaribu kupiga picha nione kama inatoka vizuri.
Kwa niaba ya juu
Inatoka, njoo nipige. Inatoka vizuri. Anti, najaribu kukupiga picha.
Naomba nipige picha. Nikimpa jina la nishikie hii. Nipe hiyo yote unaona imekaa vizuri. Angalia na mwango umekaaje. Haya. Piga. Naomba hiyo. Nenda pale pale keki tunakuja kupiga. Nini? Nasema twende kapige picha. Mbona zimetoka vizuri huko nje? Bora wewe. Sio kapiga kwenye simu hii. Leo alisema nalingishia. Njoo. Sasa maji hamna huku. Wewe umeme huku jivi nafuu. Ah, wamefungua. Wewe tulia sasa.
Asante sana DJ.
Pozi lingine.
Keki yetu imekwenda vizuri, tunashukuru. Lakini kwa wakati huu tuna maiki yetu moja ya kazi, maiki ndogo sana, haionekani. Tafadhali kama kuna mtu
Aya, njoo nipige na mimi.
arejeshe aidha kwa majirani wetu au alete hapa kwangu. Kama kuna mtu aliye maiki ndogo. Lakini kwa sasa hivi DJ, naomba utupe mziki kwa dakika moja tu. Tuteremke kama wanadarasa, lakini kamati ya chakula naomba muweke mambo.
Yeah.
Kwa wakati huu
Sasa okay fine. Sawa. Wakati ngoma inaendelea, naomba tusimame jamani, kinachoendelea nakijua. Tunamalizia sherehe, tunapiga nini? Tunapiga kitu fulani. Sasa naomba kwa kweli kwa heshima na taadhima. Wakati DJ anamaliza ngoma pale, tunazinduka. Tunachokifanya, tunakaa upande huu, tunakaa huku, tunahakikisha meza kubwa inaelekea mahali fulani kule, alafu wakati tunaendelea, mtoto unaandaliwa, sawa?
Nyingine.
Kwa hiyo kwa hiyo ngoma inayopigwa, tunaitoa meza kumi kali na sisi tutakuwa sasa na wewe. Tuweke meza miwili, kushoto na kulia. Ehe, kama ukiamua kukaa na mimi naangalia kwenye jina watu hakuna ile. Naomba tuwasimamishe. Yaani mimi niwaambia hapa mpaka saa 12 na dakika kadhaa mpaka chai, sawa? Lakini ni kwamba msishangaa hawajasimama. Wanataka wakisimama watoe zawadi, tunakumbuka mara kwa ajili ni zawadi. Kwa hiyo tumesema hapo hapo, zawadi zinatolewa kwa wajumbe husika, wakishamaliza tunatoa fursa hiyo hiyo pesa kusepa, alafu mpaka chai. Na wewe karibu baba.
Mungu ni mwema. Basi kabisa kutoa zawadi.
Teknolojia. Basi kwanza kabisa niwashukuru sana kwa jinsi mlivyoonyesha upendo mkubwa kwangu. Mmejitoa pamoja na wanafunzi mlionao, pamoja na changamoto na uchumi, lakini mmeona leo mnipe zawadi. Nyie mnawezekana mkakiona ni kitu kidogo sana, lakini kwangu ni kitu kikubwa. Nilitamani kabisa na kutoa machozi, lakini nikalia ndani kwa furaha. Mungu awabariki sana pale mlipotoa, pakajazwe maradufu maradufu. Asanteni sana. Basi ninacho kitu kidogo tu kwa ajili yenu nyote. Nitaomba wale waliopata division 1 na division 2, ninawafahamu idadi yao na majina pia nayajua. Naomba mkimbie hapa haraka sana mje mchukue zawadi. 1 na 2 mnajijua, naomba wahi kabisa. Tolee kalamu, chomolee kalamu. Njoo, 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 njoo. Hawajua hadi sura, mzingui hapa. Asante, asante DJ. Asante DJ. Basi ninaomba wale wenye division 3 wote, naomba tupange line. Karibuni. Naomba tufanye haraka twende. Asante. Asante DJ. Utaratibu wa DJ unatakiwa unamwangalia aliyeshika mic ili akizungumza unambinya kidogo. Basi nitaomba kwa unyenyekevu mkubwa pia, tangu mmeingia mwaka wa kwanza nimekuwa na viongozi wa darasa ambao wamekuwa wakinisapoti kwa kiasi kikubwa sana katika utekelezaji wa majukumu yote ya darasa. Nitamuomba Reginalda pamoja na Rama, lakini pia Severini pamoja na Sofia na Leknes naye alishika kwa muda mfupi, Nancy na Listidia pia. Okay, basi wale wote ambao wameshika nafasi za uongozi ninaomba
Wabunge wetu wa darasa.
na wewe. Haya, asante DJ. Basi ninaona kuna wengine hawapo hapa, naona zimebaki. Kuna ambao hawapo eh? Basi nitaomba CR nitakukabidhi, hakikisha kila mmoja anaipata, na nitawauliza mimi, wakisema huwa natimiza. Basi niwashukuru sana na Mungu awabariki kwa mioyo yenu ya shukrani kwa Mungu wa TTC.
Basi asante sana nije na kushukuru.
Wote wote
Sasa nije ukaandaa kwa magari tuweke kama kawaida na rais zetu. Meza kuu tuipishe meza kuu iende kwanza ikapumzike, ila kupumzika kwa amani, heshima na taadhima Yesu Kristo wake nije itakuwa tafadhali.
labda hizi tu, hizi chache nawapa wale wengine, hizi hapa tutawapa.
Meza kuu kwa jamani,
Eh.
tukali miwili kwa magari.